Tuna mashindano ya vijana ya taifa chini ya miaka 17 ambayo tunayaita Copa Under 17. Mashindano haya yanatarajia kuanza kesho na yakitaraji kufanyika katika viwanja vitatu: uwanja wa Mabatini Mlandizi pale mkoani Pwani, kuna uwanja wa Shirika la Elimu Kibaha na uwanja wa Karume. Lakini pia kwenye hatua za mbele tunatarajia pia kuweza kuongeza viwanja vingine kwa maana ya uwanja wa Uhuru pamoja na Azam Complex pale Chamazi. Ni mashindano ambayo yanahusisha mikoa ya Tanzania bara, lakini pia vile vile na Tanzania visiwani, ambako tunatarajia mikoa 36 iweze kushiriki katika mashindano hayo, na tayari timu zimekwisha anza kuwasili, na kambi ya timu hizi itakuwa Kibaha pale shule ya Filbert Bayi ambako ndio kambi inapokuwa kwa maana ya timu hizi, na tayari wamekwisha anza kuripoti. Na leo kuna semina ambayo itafanyika, semina ya viongozi wote ambao wameambatana na timu hizi, lakini pia vile vile kuna semina ambayo inafanyika kwa wachezaji wote wa timu ambazo zinashiriki katika mashindano haya. Lakini vile vile tayari usahili unaendelea kwa ajili ya uhakiki wa wachezaji ambao watacheza katika mashindano haya, na vile vile draw kwa maana ya ratiba leo rasmi pia tutaweza kuitoa ya kwamba nani anaanza na nani, nani atakuwa kundi gani na nani atakuwa wapi, kwa maana kwamba tunaanzia kwenye hatua ya makundi kabla ya kuelekea kwenye hatua nyingine ambazo zinafuata. Na mashindano haya ya vijana kwetu ni jambo kubwa, na ndio maana unaona kwamba TFF kwa sasa inawekeza sana katika mpira wa vijana, na ndio maana unaona siku za karibuni kumemalizika mashindano ya taifa ya under 15 ambayo Kigoma ndio aliweza kuchukua ubingwa wa under 15, na sasa tupo kwenye mashindano haya ya under 17, lakini pia tukumbuke kuna under 20 pia ambayo ni ya vilabu vya ligi kuu ambayo pia nayo imemalizika kwa timu ya Mtibwa kuweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo utaona tunaendelea na shughuli za kila siku za kuhakikisha kwamba huku kwenye mpira wa vijana ama soka la vijana ambako ndio msingi mkubwa wa maendeleo ya mpira wa miguu tunawekeza zaidi, na ndio maana unaona pia muda si mrefu kocha wa timu za taifa za wanawake ametoka kutaja pia kikosi cha under 20 ambacho kinakwenda kushiriki kwenye mashindano kule South Africa. Kwa hiyo utaona ni namna gani ambavyo TFF inajikita zaidi kwenye soka la vijana, na kwa maana ya pande zote, kwa maana ya upande wa wanaume na kwa upande pia vile vile wa wanawake. Kwa hiyo tunaomba pia kwa upande wa vyombo vya habari mtusaidie kwenye mashindano haya ambayo kusema kweli yamekuwa hayavutii wengi, tukiwemo sisi waandishi wa habari tumekuwa kusema kweli hatujitokezi sana kuweza kuwasaidia hawa vijana waone nao kwamba wanahitajika katika mpira wa miguu. Kwa hiyo naomba mtusaidie, lakini mtusaidie pia kufikisha taarifa kwa jamii, kwa maana kwamba wafahamu kwamba kuna mashindano haya ambayo pia yanahitaji kuungwa mkono. Maana mara nyingi tumekuwa tunazungumzia soka la vijana, soka la vijana, lakini linapokuja tumekuwa hatuungi mkono kwa kiasi hicho. Kwa hiyo ningeomba hilo mtusaidie vyombo vya habari. Tumekuwa tunafanya kazi kubwa pamoja nanyi, kwa hiyo tunaamini kwamba hata hili pia tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja.